Unaitwa nani bwana?
Jobu Augustino Mtega.
Umetokea wapi Job?
Nimetokea Lindi.
Umetokea Lindi.
Ndio.
Wilaya ipi ya Lindi?
Ni wilaya ya Lindi mjini, Pilipili.
Lindi mjini. Jobu, shida yako ilikuwa nini?
Yaani shida yangu ya muda mrefu ni bawasiri.
Bawasili.
Ndio.
Ehe, ilikuwaje bawasili?
Yaani nilikuwa nikijisaidia, kwanza ninaenda kujisaidia sipati amani. Nikitoka kujisaidia pia sipati amani. Wakati natawaza mkono wangu unapapasa uvimbe wa mnyeo kwa nje na wakati maumivu makali.
Upati amani maana yake nini? Yaani maumivu ni makali. Ndio.
Na tawaza mkono wangu kushoto naona uvimbe wa kwa nje, alikadhalika nikisema nitawaze zaidi nakuta kitu katikati ya mnyeo kimetokea chenye kuvimba katikati. Kwa hiyo nikawa kitu ambacho kinanisumbua wakati wote.
Kwenye njia ya haja kubwa kulikuwa na kitu kimevimba kikubwa.
Kwenye mnyeo wenyewe ndio.
Ukishika hivi unakiona.
Na wakati mwingine nikishatawaza nikisimama mnyeo wenyewe unavimba na kile kitu kinakuwa kama nikikaa kina kama nakikalia.
Kama unakikalia kabisa.
Kwa hiyo mara nyingine napenda nikishajisaidia nisimame kwa muda.
Hali hii imekusumbua kwa muda wa miaka mingapi?
Takriban miaka 7, 8, 9 mzima.
Miaka 7, 8, 9 unateseka.
9 mzima. Ndio. Ndio.
Uliwahi kwenda hospitalini?
Hospitali nimeenda mara nyingi. Na mara ya mwisho nikapata ushauri kwamba kwa matibabu ya hospitali aidha upasuaji au unaenda kwenye dawa za tiba asilia za mitishamba.
Kama za mitishamba.
Hali
Okay, pamoja na hali zote hizo unakutumia dawa, lakini hali yako ilikuwaje?
bado inakwenda inatokea tena na inanisumbua kwa muda mrefu.
Ilikuwa nakusumbua. Sasa nataka kujua baada ya maombezi jana nini kimetokea kwako?
Baada ya maombezi jana nilivyotoka hapa nimefika nyumbani. Ile ni hali ya siku zote. Mnyeo wa nje huwa haubwaki, ila ule wa ndani ukishatoka nikishakaa muda fulani unarudi kwa ndani. Lakini jana baada ya kujisaidia kwanza yale maumivu yenyewe sikuyaona. Nilipata choo kwenye uhalisia. Nikaona ni kawaida labda itatokea kesho. Lakini nilipokwenda asubuhi nimejisaidia, badala ya kujikamua kwa wastani wa siku zote ninavyofanya, niliona choo imetoka kawaida. Nikataraji kwa baada ya kutawaza nikinyanyuka itakuwa hali ni ile ile kusema nikikaa basi naweza nikakuta bado uvimbe ule upo na kile kitu kinatoka kinapotea polepole. Lakini wakati natawaza nilishangaa kwamba kitu kile sikioni kwenye mpapaso wote, naona sikioni kile kitu cha juu.
Ukioni kabisa.
Sikioni kabisa. Na hata mchana nilivyokwenda, ina maana hata mnyeo uvimbe wa nje najikuta naona flat, yani kama vinyama vinyama vile kama mpaka mafuta tu.
Wow. Ndio. Iko flat kama ulivyokuwa umezaliwa. Hamna kitu kabisa.
Hamna, na hakika nimepona na sirudi tena hospitali.
Pigie Mungu wetu makofi kabisa.
Amina, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Unayo furaha na amani sasa.
Yaani nina furaha na amani, na sijui nimfanyie nini Mwenyezi Mungu wangu.
Mshukuru tu Mungu.
Namshukuru Mungu na ninaamini nitamshukuru zaidi.
Hamna kingine, una cha kumpa Mungu, wewe mshukuru tu.
Hakika.
Mwambie mwenzako ukifunguliwa ukiponywa mshukuru tu Mungu. Mwambie mshukuru tu Mungu. Mwambie Mungu anataka shukrani yako. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Jobu Augustino Mtega.
Jobu. Jobu, hongera sana kuponywa na Mungu.
Amina.
Utunze muujiza wako na usiupoteze.
Amina.
Kaa na Mungu, Mungu mfanye awe rafiki yako.
Amina.